إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi afdalus salati wa atamu taslim, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wamefaulu wale wenye kumcha Allah tabaraka wa ta'ala. Thumma ayuha almuslimun ibadallah, i'lamu anna min maqasidi الشريعة الإسلامية حفظ هذا الدين. Fahamuni ya kwamba miongoni mwa makusudio ya sheria ya Kiislamu ni kuihifadhi hii dini, kuhifadhi dini kutokana na kupotea mafundisho yake sahihi aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hilo linakuwa ni kwa kutahadharisha watu na kuwaepusha watu na mambo ya uzushi, mambo ambayo ma anzala Allahu biha min sultan, Allah subhanahu wa ta'ala hajaeletea ushahidi wowote kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika hasa kiuhalisia kuyaleta yale ambayo hajayafundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kumtuhumu Mtume alayhi salatu wassalam kuwa ameifanyia khiana sheria ya Allah tabaraka wa taala, kwa maana yako ambayo alipaswa kuyafundisha hakuyafundisha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kad khana ar-risala, ameifanyia khiana risala, na hili ni jambo liko mbali kabisa na yeye sallallahu alayhi wasallam, kwa dalili za kisheria na kiakili vile vile. Kwa sababu hii ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amekithirisha mno kutahadharisha Waislamu na mambo ya uzushi kwa namna mbalimbali alayhi salatu wassalam. Al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala ametaja hadithi aliyosimulia sahaba Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhuma. Jabir anaelezea namna alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika khutba zake za Ijumaa. Ndio akasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha khatab ihmarrat aynah wa ala sawtuhu washtadda ghadabuhu hatta ka'annahu mundhiru jayshin yaqul sabbahakum wa massakum wa yaqulu bu'ithtu ana wa sa'ata kahatayn wa yaqul amma ba'd fa inna khayra alhadithi kitabullah. Jabir bin Abdullah alhadith anasema Jabir bin Abdullah alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atakapokutubia ihmarrat aina, yanakuwa yanapata wekundu macho yake, wa ala sautu, na inakuwa ya juu sauti yake, washtadda ghadabuhu, Na zinakuwa kali ghadhabu zake, zinashtadi ghadhabu zake, kana kwamba hata kaannahu mundhiru jeishin, mpaka anakuwa kama vile ni mtu mwenye kulionya jeshi. Kisha anasema Jabir, kisha anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Alhasil, anatahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo ya uzushi na mambo ya bid'a. Na kauli yake Jabir, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha khatab, inaonekana ni jambo ambalo alikuwa akidumu nalo alayhi salatu wassalam. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yaf'al kadha, inaonyesha mudawama wake wa jambo hilo, na miongoni mwayo ni kutahadharisha na mambo ya bid'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha pia katika hadithi ya Al-Irbad bin Sariya, hadithi maarufu kwa watu wengi. Qala alayhi salatu wassalam, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini na mambo ya kuzushwa. Fa inna kulla bid'atin dalalah, kila bid'a ni upotevu. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alitahadharisha na mambo ya uzushi, tena akaweka wazi kwamba amali ya mtu mzushi, mtu wa bid'a haikubaliwi, ni mardudun alayhi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, anasema Aisha radhiyallahu anha, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, atakayezua katika dini yetu hii lile lisilokuwemo, basi hilo lenye kurejeshwa kwake, la yuthabu alayhi. Ukifanya amali yoyote ambayo haina mafundisho kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ufahamu kwamba amali yako ni mardudun alayk. Na kwa utaratibu huu ndio wakaleleka masahaba radhiyallahu ta'ala anhum. Walikuwa ni watu ambao wako mbali na bid'a, bali yuhadhiruna an-nasa min albid'i kulliha, bali walikuwa wakiwatahadharisha watu na bid'a zote radhiyallahu ta'ala anhum. Imekuja athari aliyoitaja al-Imam ad-Darimi rahimahullahu ta'ala katika sunani yake, athari ambayo wengi katika wanafunzi wanaifahamu, athari ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu alipowaona baadhi ya watu wakiwa msikitini wakifanya adhkar katika utaratibu ambao hajaufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamekaa makundi kwa makundi wakiwa na viongozi wao wakiamrishana kufanya tahlil, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, wa hakadha, wakawa wakihimizana hilo katika utaratibu ambao hawajauona ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au hawajafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu alipowaona hawa mabwana, jambo likamshangaza sana. Faqala waihakum ya ummata Muhammad, nawaonea huruma nyinyi umma Muhammad, ma asra'a halakatakum, haraka iliyoje ya kuangamia kwenu. Ma asra halakatakum, haraka iliyoje ya kuangamia kwenu. Faqal haulai sahabatu nabiyikum mutawafirun, hawa hapa masahaba wa mtume wenu wako wengi, bado wapo. Yani kwa maana vipi mnapotea na mnao muongozo? Haulai sahabatu nabiyikum mutawafirun, hawa hapa masahaba wa mtume wenu wako wengi. Wa hadhihi thiyabuhu lam tablah, na hizi hapa nguo zake mtume sallallahu alaihi wasallam hazijachakaa bado. Mbona mmeingia haraka katika kuangamia nyinyi? Wa aniyatuhu lam tuksar, na vyombo vyake hivi hapa mtume sallallahu alaihi wasallam havijavunjwa bado, mmeingia haraka katika kuangamia nyinyi. Thumma qal radiyallahu anhu, kisha akasema Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika mkono wake Allah subhanahu wa ta'ala, innakum la'ala millatin hiya ahda min millati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam au muftatihu babi ad-dalalah, nyinyi mtakuwa katika mila ambayo ndiyo iliyoongoka zaidi kuliko mila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja katika mambo mawili, au muftatihu babi ad-dalalah, au nyinyi mtakuwa ni wenye kufungua mlango wa upotevu. Na bila shaka fata'u baba ad-dhalala, wamefungua mlango wa upotevu, kwa sababu kullu bid'atin dhalalatun, kila bid'a ni upotevu. Kwa hiyo mfano wa athari kama hizi kutoka kwa masahaba ni nyingi zinazotahadharisha na mambo ya uzushi, na hii inaonyesha namna walivyoleleka masahaba kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamelelewa katika utaratibu wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutozua chochote katika dini, kwa sababu wanafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo uswa lahum, ndiyo kiigizo chao. Wanafahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kad qala lahum wa in tuti'uhu tahtadu wama 'ala ar-rasuli illa al-balaghul mubin, mkimtii yeye mtaongoka, na hakuna juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kufikisha kwenye kuweka wazi, kwenye kubainisha. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mambo aliyokuwa akiyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiyakithirisha katika mwezi wa Shaaban, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akithirisha taa, na hii ndiyo utaratibu walioachiwa nao masahaba radhiyallahu ta'ala anhum, wa hakadha man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Walikuwa wakiufanya mwezi wa Shaaban pia ni katika miezi ya kukithirisha taa, kujirejesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yakun yaghfuluna anhu, hawakuwa ni wenye kughafilika na mwezi wa Shaaban kama walivyokuwa watu wengi katika zama tulizokuwa nazo. Kwa alhasil ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akithirisha taa, wa ala ra'siha as-sawm, na iliyokuwa ya mbele kabisa alikuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo la kufunga. Anasema Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumu hatta naqula la yuftir, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akifunga mpaka tunasema hatofungua. Wa yuftir hatta naqula la yasum, na alikuwa akifungua kwa maana hafungi akila mpaka sisi tunasema hatofunga. Wama raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na sijamuona mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Anasema Aisha radhiallahu anha, wama raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na sijamuona mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam istakmala siyama shahrin illa Ramadhan, akiutimiza funga ya mwezi isipokuwa mwezi wa Ramadhan. Wama raaituhu akthara siyaman minhu fi Sha'ban, na sijawahi kumuona akiwa ni mwingi wa kufunga kuliko katika mwezi wa Sha'ban. Na hili aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini unafanya hivi ya Rasulullah? Kwa nini unakithirisha jambo la saum katika mwezi wa Sha'ban? Faqala alayhi salatu wassalam, dhalika shahrun yaghfulu anhu nnas, huu ni mwezi ambao wanaghafilika katika mwezi huo watu, baina Rajab wa Ramadhan, uko baina ya Rajab na Ramadhan. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal, na huu ni mwezi ambao hunyanyuliwa katika mwezi huo matendo, ila rabbil alamin, kwenda kwa Mola wa viumbe vyote Allah jalla wa ala. Qala wa uhibbu an yurfa amali wa ana saimun, ninapenda mimi yanyanyuliwe matendo yangu kwenda kwa Allah jalla wa ala hali ya kuwa mimi nimefunga. Kwa hiyo dhikra yetu, ukumbusho wetu kwangu na kwa ndugu zangu, tusiwe kama wale ambao amewasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu wengi wanaghafilika katika mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo tukithirishe a'mal, wa ala ra'siha as-sawm, tukithirishe kufunga. Lakini nimetanguliza maneno katika hutuba ya kwanza ya kutahadharisha na mambo ya uzushi, kwa sababu mwezi wa Shaaban pia ni katika miezi ambayo baadhi ya watu wamezua baadhi ya mambo wakidai ya kwamba Kwa mambo hayo wanajikurubisha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, inatakiwa tukithirishe taa, inatakiwa tukithirishe taa, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, lakin bima sharaa ala lisani nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, lakini kwa yale aliyowekea sheria kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Matendo yako hata yawe mengi kiasi gani, kajabal Uhud, kama mlima Uhud, lakini yakiwa matendo hayo yamekosa utaratibu aliyouleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, matendo yako ni bure. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Haya ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu wakati huo na mpaka sasa, ndiyo hivyo hivyo. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, atakayezua katika dini yetu hii lile ambalo halimo, basi hilo lenye kurejesha kwake yeye mwenyewe. Katika mambo tunayotahadharisha ndugu zetu, ambayo huenda mkayasikia au mkayaona wanayafanya baadhi ya watu katika mwezi huu wa Shaaban, na huenda wakawa ni watu wengi wenye kulifanya hilo, na huenda wakawa ni mashekhe wakubwa wenye kulifanya hilo, lakini baki katika utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa mambo hayo ni baadhi ya watu kusherehekea nisfu Shaaban, kusherehekea nusu ya Shaaban. Ifika tarehe 15 mwezi wa Shaaban, wao wanaweka sherehe maalum na huenda wakaweka ibada maalum ambazo ma anzala Allahu biha min sultan. Na wanaofanya hili wengi wao hudai ya kwamba siku hii ndiyo ile siku ambayo imeteremshwa Qur'an, na hili wanalipinga wanawachuoni, akiwemo miongoni mwao Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi alipotaja aya ya Allah jalla wa ala, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, hakika sisi tumeiteremsha Qur'an katika usiku wenye baraka. Akasema rahimahullahu ta'ala, yaqulu ta'ala mukhbiran 'anil Qur'ani al-'azim, anasema Allah aliyekuwa ametukuka hali ya kubainisha kuhusiana na Qur'ani tukufu, annahu anzalahu fi lailatin mubaraka, kwamba yeye ameiteremsha katika usiku wenye kubarikiwa. Wa hiya lailatul qadri, nao ni usiku ule wenye cheo, kama qala subhana, kama alivyosema Allah, inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'an katika usiku wenye cheo. Wa kana dhalika fi shahri Ramadhan, anasema Ibn Kathir rahimahullah, na lilikuwa hilo katika mwezi wa Ramadhan, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah aliyakuwa ametukuka, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an. Kisha akasema Ibn Kathir rahimahullah, waman qala innaha laylatun nisfi min Sha'ban, waman qala, na atakayesema kwamba Qur'ani imeteremshwa katika usiku wa nusu ya Sha'ban, faqad ab'ada an-naj'a, huyu atakuwa amekwenda mbali kabisa na makusudio. Fa inna nass al-Qur'an annaha fi Ramadhan, hakika nasi tamko la wazi kabisa la Qur'an kwamba imeteremka katika mwezi wa Ramadhan. Na hata kama jambo hilo lingekuwa ndio hivyo wanavyoona wao, bado wangetakwa dalili ya utaratibu huu wa kuhusisha usiku huu na haya ambayo wanahusisha, kwa sababu kila tutakalolifanya katika dini yatakana lirejeshwe katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tutahadhari na wale ambao watakushawishi katika hilo, watakuamrisha ufanye hilo, usifanye lile ambalo akuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa mata umirta bibid'atin au zallatin fahrub bidinika akhir albuldani, ad-dinu ra'su almal fastamsik bihi fadaya'uhu min a'zami alkhusrani. Wa mata umirta bibid'atin au zallatin, sema Imam al-Qahtani rahimahullah, wakati wowote utakapoamrishwa bid'a au mambo ya makosa, fahrub bidinika akhir albuldani, kimbia na dini yako mwisho wa miji huko.
Kwa maana itahadhari bid'a hiyo. Ad-dinu ra'sul mal, sababu dini ni rasilimali. Fastamsik bihi, shikamana nayo. Fadayauhu min a'zami al-khusrani, kuipoteza dini ni katika hasara kubwa. Na njia ya kupoteza dini yako ni kupoteza amali zako ambazo zitapotea kwa sababu ya kuzifanya amali hizo kwa utaratibu ambao hajafundisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum.